Wanajifunza kupitia wewe. Hicho ndicho kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa kigodoro?
Hapana.
Umeona kacha kitovu wazi?
Hapana.
Amevaa ale, wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunachoenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo, ila apunguze wivu.
Wivu upi?
Sasa umeona toka amemwona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu, oh, Harmonize alimfundisha kuoga, oh, umheshimu alokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko hapa Kajala, vijembe. Ameshaondoka eh? Kwa tafuta nimwambie vijembe sasa aache.
Sawa, ona.
Nimepoa, ngoja niongezee na miwani kidogo.
Poa, by the way, Prada yenyewe Mwijaku hii.
Unaulize tena.
Yes, kutoka Uturuki.
Yes. Kutoka Istanbul umeona mapato ya jimu ameiona.
Appearance imejaa.
Niwaambie tu mwanaume hasifiwi kuvaa mikanda. Mikanda wanavaa watoto wa kike. Ukiona mwanaume anasimama anasema navaa mkanda sina tumbo, ni mpumbavu. Mwambieni aende jimu akafanya mazoezi. Sifa. Paula huyu hapo, karibu mama. Mzaa chema, karibu sana Paula, mtoto mzuri. Nimekukuza mwenyewe mwanangu, karibu. Pishani hapo, pishani. Umepoa mdogo wangu, umepoa Paula, umepoa mama. Niamkie sema shikamoo kaka. Mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote. Asiongee kitu. Sitaki. Sitaki. Mtoto mdogo. Mpeni hapana, mpe. Mpeni njia. Mwache apite. Paula mama, nenda. Nenda mama.
Kama ambavyo
Mwana alikuwa heshima leo. Ndio tunamtaka Paula wa hivi. Ndio tunamtaka Paula. Tunamtaka Paula wa namna hii, amejistiri, amevaa kwa heshima, ameheshimika, anajionyesha kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili.
vizuri zaidi. Tupo na Mwijaku bado.
Huyu ndio Paula tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta Paula yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. Paula mwenye maadili, aliolelewa chini ya P-Funk. Paula aliolelewa na bibi yake, Paula aliolelewa na shangazi zake, Paula aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza?
Okay.
She look mwa.
Sawa, nimeona kuna watu walidisi mara baada ya Marioo kumuita Kajala mama mkwe na vitu kama hivyo.
Kakosea. Huwezi kumuita mama mkwe hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa Marioo. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi. Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Sawa, hii
Sawa, lakini pia naomba niulize hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa Marioo nadhani pale wakawa wanacheza challenge.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana. Pale manake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushughuli yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
mpaka
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimu leo na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomuonyesha kitovu, haya Marioo yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazima taa. Alafu haja kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
okay, sawa. Umedisi hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu Harmonize yuko na mtoto mwingine kwenye Rwanda. Lakini kwa mujibu nilivyofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au imefanya surgery, yule ni mwanamke naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu. Kama unamuonea wivu nenda
Lakini huoni kama Kajala na OG
haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi, wewe una uhakika kama amefanya surgery? Sisi ripoti za Rwanda zinasema hivyo, wewe natural umeona.
kwa mujibu wa ripoti za Rwanda
Hapo wangapi wanasema Hamisa kafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa kafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kutwa kucha mnaripoti. Hamisa kafanya surgery, sio tako lake, sio tako lake, ni tako lake. Lakini mnasema kafanya surgery, surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akosi. Yaani wanasema mti una matunda ndio.
unaopigwa mawe.
Sasa hivi Harmonize yuko vizuri na mtoto ule. Akatulia.
Okay, lakini pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya. Kwa upande wako wewe umeipokeaje?
Yuko vizuri yule mtoto. Yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
Sawa, Mwijaku umepoa bwana.
Mwijaku, attention yote inabaki kwako kule kule ndani kuna haribika.
Dakika kadhaa, dakika
Watarudi baadaye.
Ya mwisho ngoja.
kadhaa Okay, sawa bwana, hongera pia leo umeweza kupost list ya ubalozi wako. By the way, unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona. Alafu sio balozi mimi naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatagi Ni makampuni ambayo ni consistent nafanya nayo kazi, maanake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini, sijui ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Hapo hujumu uchumi mbona kama unamwingilia nani Baba Levo?
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi. No, mimi ni balozi wa makampuni hai.
Okay, sawa. Mwijaku
Umeona pale, ngoja, kuna Silent Ocean, kuna Pangani Water, kuna Hamidu City, kuna nini kingine?
wewe kuna hii chumvi mpya inaitwaje ile?
Yes, K Salt.
Kel Salt. Mbona mfikiria DC?
Jamani, tunawashukuru sana.
Kabisa kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Mwijaku mwacheni kwanza, nendeni kule ndani.